Habari wapenzi watazamaji, jina langu naitwa Nixon Ng'umbi, ni daktari wa wanyama na tunaendelea kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tuko na bata mzinga na ni somo la 17. Tulishajifunza nini cha kuzingatia ukileta bata mzinga wapya kwenye banda lako. Kama hujaona tafadhali kaangalia, lakini leo tunaangalia kitu kingine cha msingi kwamba ukishafikia muda wa kumleta bata mzinga mpya kwenye banda lako inabidi uzingatie, kwa sababu ukileta jike kwa mfano, majike wengine wanaweza kupigana naye na wakati mwingine wanaweza kuchangiana kumuua kabisa. Kwa hiyo hapa nina bata mzinga dume jike ambaye ni mkubwa kama unavyoona, na namleta kwenye banda la wenzake. Huyu katoka mabanda mengine, kwa hiyo nataka nimweke. Cha msingi cha kufanya ni kuwepo ili uangalie nini kitatokea. Kwa kawaida dume akimuona jike ambaye ni mpya au anakuja hutaka kumpanda. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida kutokea. Ngoja tuone hapa itakuwaje. Huyo ni mpya, anaingia mwenyeji yule kule unamuona. Huyo hapo anasogea. Dume lishamuona hapa. Naona tayari linajitutumua. Sorry. Naona wengine bado wanashangaa, wengine hawajagundua kama kuna mgeni, na wenyeji wale kule bado hawajagundua, ama kwa sababu ni mkubwa anafanana nao hawajajua sana, lakini mgeni ni huyu hapa na hao wengine wote ni wenyeji. Kwa hiyo tunaangalia, je, watamkubali moja kwa moja kwa mara moja ama watapigana naye kwanza? Kawaida majike huwa yanapigana naye. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi cha kuangalia, kwa sababu wakati mwingine anaweza kaleta jike mgeni kama hivi akapigwa hadi akauliwa kabisa, au akapigwa akaumizwa sana asiweze kuendelea na uzalishaji, kwa maana anaweza asitage baadaye ikabidi tu lazimike kumchinja. Kwa hiyo kama mnavyomuona nimemwekea kamba nyekundu. Hii ni alama, kila nikija kuangalia basi naangalia, je, yule mgeni ni mzima, kwa sababu wanaweza wakapigana nikiondoka. Kwa hiyo nikirudi tu naangalia. Alama hii unaweza pia kuitumia kuweka kwenye bata mzinga wanaotaga. Kwa mfano kama huyu hapa unaona anataka kutaga hapo. Kwa hiyo naweza nikamwekea kamba mguuni ili nijue kwamba wanaotaga ni wapi na ambao hawatagi ni wapi. Hii pia inaweza kukusaidia kujua kwamba ni bata mzinga yupi anafanya uzalishaji vizuri, kwamba anataga vizuri na pengine huwa ana tabia ya kutotoa vizuri pia. Hicho kitu pia unaweza kukifanya kwenye banda lako. Kwa hiyo mpaka saa hizi naona wako vizuri, wengine bado wanashangaa, na kuna yule mwingine kwenye kona ameatamia. Naona huyu naye anasogea pale, pengine anataka apumzike. Kwa hiyo kwa kuwa sijaona chochote, kawaida akiingia tu huwa wanaanza kupigana kama hawajamkubali. Inawezekana huyu ni bahati yake amekubaliwa na wenzie moja kwa moja. Na ngoja nitoke nje ili nione itakuwaje kwa muda kidogo. Na kumbuka mgeni wetu ni huyu hapa na dume ndio huyu. Naye anasogea kwa wenzie, naye anajaribu kuangalia chakula, ameanza kula na yeye. Kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi sana cha kufanya. Mfano hata ukileta dume mgeni, kawaida Madume wengine huwa hawapendi, kwa hiyo wanaweza kumpiga sana huyu mgeni. Kwa hiyo sio kwa majike tu, unaweza kufanya hivyo kwa madume pia, au tu madume na majike wadogo ambao umewaleta kwenye kundi lako la bata mzinga ambao wako tayari toka siku nyingi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unaweza kufanya. Kwa hiyo naona ameanza kula, na hivyo ndivyo unavyoweza kufanya. Asanteni kwa kutazama. Kama una swali tafadhali uliza kwenye sehemu ya kucomment, na kama unahitaji mawasiliano zaidi pia nitaweka namba yangu ya simu hapo. Asante kwa kutazama.